Kwa majina naitwa Obedi Twazaniwe Rusaku, ni mwenyekiti wa kijiji cha Pamila, kata ya Matendo, wilaya ya Kigoma vijijini. Kwa kweli eneo hili nimelipata juzi, lakini kwa wananchi waliokuwa wa kwanza kupata tukio hili walizungumza kwamba takribani mwezi mzima umepita baada ya kupata mazingira haya, kwamba wanaona tope linawafata kule waliko. Na hata hivyo, baada ya kupata hii taarifa juzi, jana ikalazimika sasa tuwe na kikao cha ulinzi na usalama cha kata. Tukawa tumekuja jioni mimi na mtendaji wangu kuja kuangalia mazingira, tukakuta mazingira ya namna hii, ikabidi tutoe taarifa kwenye vyombo vya habari pamoja na kwa viongozi wa husika. Hivyo basi, mimi kama mwenyekiti wa kijiji ninawaomba wananchi wa kijiji hiki wawe makini katika zoezi hili, waangalie kwa makini kama alivyosema mheshimiwa mkuu wa wilaya, wananchi tuwe makini katika zoezi hili. Udongo huu hauna madhara, lakini tuwe makini katika mazingira haya na tuchukue tahadhari.
Kwa majina naitwa Peter Edward Hungu, ni kaimu mtendaji wa kijiji cha Pamila. Hili tukio mimi nilipata hizi taarifa toka juzi, lakini jana nilifika kwenye eneo husika, kajaribu kuuliza mmiliki wa eneo hili kuwa ni kipi kilichojiri mpaka ninakuwa hivi. Mwanzoni alikuwa amechimba kisima cha samaki. Ndio. Baada ya kuwa amechimba kisima cha samaki akaweka samaki wake pale, lakini hawakumaliza kama siku mbili siku tatu, akakuta wanaelea wamekufa. Yeye ikatokea sintofahamu, maybe labda wameweka sumu kwenye kisima chake. Lakini baada ya siku tatu siku ngapi kikatokea kichuguu kwenye kisima kile. Kile kichuguu kimeendea kinakuwa, na yeye ule fugaji akaahirisha kwa sababu mazingira tena yalikuwa sio rafiki. Nafikiri kile kichuguu kimeendea kukua, matokeo yake au tukio lake lililotokea ndio kama hili, huu mlipuko unaofanyaje uliotokea. Kwa ufupi, mimi ndio niliyojaribu kuuliza mmiliki wa eneo husika ambaye anaitwa Musa Mvugwa Magagi, ambaye ni mmiliki wa eneo hili. Haya maeneo ni mashambani, eneo la mto Nyankara, bonde la mto Nyankara, hakuna madhara yote kwa binadamu kwa ujumla. Asante.
Kwa majina naitwa Edith Makungu, ni afisa mazingira mwandamizi kutoka Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira. Tumekuja katika kijiji cha Pamila baada ya kupata wito kutoka kwa mkuu wa wilaya kwamba kuna tope kubwa linaloambatana na chemchemi ya maji limetokea katika kijiji hiki. Kwa hiyo tumefika hapa kwa ajili ya kuangalia hali halisi, lakini tutachukua sampuli ya maji tujue ya maji yana kemikali za aina gani ambazo zinaweza kuleta madhara kwenye mashamba au kwa binadamu, kwa sababu tunajua ile eneo ni eneo la kilimo, lakini pia kuna vyanzo vya maji mbalimbali ambavyo vinaenda kwa wananchi. Kwa hiyo tunawaomba wananchi wa eneo hili wakae mbali na ile eneo na wasizunguke zunguke, kwa sababu huwezi kujua baada ya muda hii hali inaweza ikazidi kutokea na ikaleta madhara makubwa kwa wananchi na jamii ambayo inazunguka mahali hapa.
Naitwa David William Ndosi, ni jiolojia ofisi ya madini ya mkoa. Napenda tu kuanza kwa kuelezea hichi ni kitu gani tulichonacho. Hii tunaita kitaalam ni sand eruption, au unaweza ukasema ni volcano ya mchanga na maji ambao huwa inatokea kwa inasababishwa na kuwa na mchanga ambao umechanganyikana na maji ambao upo chini ya ardhi, na ule mchanga unapopata upenyo unapakiwa na pressure ya layer ya juu iliyoko juu ya huo mchanga inaweza kusababisha ikapanda kama eruption. Na ndio maana ukiangalia center pale ambapo eruption inatokea, maji bado yanaendelea kutoka. Chini kuna layer ya mchanga ambayo ina maji pia. Hiyo ndio inayotoka sasa, imesambaa kote. Kwa hiyo ni volcano lakini ya namna hiyo, sio sawa na volcano zile nyingine ambazo tunazifahamu ambao ni volcano za moto. Hii ni volcano ya mchanga na maji ambayo kikawaida usiposimama katikati hapo ambao unaweza ukazama, na kama unavyoona tunapopata shida kutembea haina madhara. Watu tu wakae nje ya ile eneo, wasitembee kuingia katikati. Hicho ndio tulichonacho. Ningependa watu watuelewe na wafuate maelekezo tunayowaambia.
Tumejionea hali inayoonekana hapa. Hapa ilikuwa sehemu ya ufugaji wa samaki na kilimo cha mpunga, lakini maji yalikotokea Mwenyezi Mungu ndo anajua. Ardhi na maji yakapanda juu na bado maji yanaendelea kutoka hapa. Kwa hiyo wananchi, wataalamu wamezungumza hapa, ninachowaomba tusilete taharuki.
Hapa hakuna makazi ya watu, ni sehemu ya kilimo. Kwa hiyo najua utulivu ni mkubwa, na nyinyi wananchi tuendelee kuchukua tahadhari. Nina imani kwamba kuna watu watakuwa wanakuja hapa kuangalia. Mchukue tahadhari, msiingie kwenye hili eneo, kwa sababu mnaona maji yanaendelea kutoka kwenye hilo eneo. Sasa tahadhari kwa watoto, hata kwa wazee na vijana wengine wako hapa. Sisi tunaendelea kulifanyia utafiti zaidi kupitia kwa mtaalamu, kama ambavyo mtu wa NEMC afisa amezungumza hapa, lakini afisa madini amezungumza hapa, ni wataalamu wameeleza haya. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa eneo hili, taharuki isiwepo.